Unapofanya kosa ni vizuri kunyamaza, maana hiyo ndo busara, ama maana huo ndo ustaarabu. Kwa mjibu wa kile ambacho RAYVANY amekiongea na kwa mjibu wa kile ambacho RAYVANY amekiimba, moja kati ya mistari ambayo inasikika kwenye wimbo wake mpya ambao unaenda kwa jina la Nyamaza. Mwanasbidoni, of course tupo tayari kukusogezea vitu kadhaa ambavyo hauvifahamu kwenye wimbo ambao RAYVANY ameweza kuachia leo hii, lakini wimbo ambao unaambatana na ujumbe mzito ambao ameweza kuandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Kwa sababu niko na mrembo wangu Miss Billion, tutashare kidogo mawazo ambayo wana HAS_BILLION huenda hawajayaona na yale ambayo pia wameyaona, na kisha kwa pamoja tuweze kujua ni nini ambacho kinaendelea.
Yes.
Miss Billion,
Yes. RAYVANY ni kama ameweza kurusha naye mapigo kujibu fulani hivi kutokana na kile ambacho HARMONIZE aliandika kwenye peji yake, na yeye pia kupitia peji yake ya Instagram official kabisa, RAYVANY ameandika hivi: ni vizuri kunyamaza, maana inayoumia ni familia ambayo ina ndugu, jamaa na wazazi na wanaumia pia.
ni kama kujibu fulani hivi. Yeah, sure. Yeah, sure. Yeah. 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 Yeah, sure.
Nashukuru. Akaweka yani zile emoji za kushukuru.
Ah, okay.
Unapofanya kosa ni vizuri kuomba radhi, huo ndio uungwana.
Yeah.
Lakini pia kila anayekufanyia roho mbaya kwa chuki na uadui, mwambie ajue chuki hazijengi, bora kunyamaza.
Ndio. Bora kunyamaza.
Yes.
Mwanasbidoni, ni ujumbe mzito ambao RAYVANY ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini nahitaji mimi pamoja na wewe twende straight kwenye sehemu ambapo ametoa huu ujumbe. Unajua mpaka sasa hivi watu wengi walikuwa wanajiuliza, je, ni kweli kilichojitokeza kwenye mitandao ya Instagram kina ukweli ama ni uzushi tu? Lakini tukaona kilichojitokeza mwanzoni kilianza kama rumors, ilikuwa inazunguka mitandaoni ya kwamba RAYVANY chanzo cha yeye kugombana na HARMONIZE alikuwa ni mrembo PAULA, lakini pia zikawa zinasambaa tetesi zingine ya kwamba RAYVANY pamoja na PAULA wako kwenye ulimwengu wa mahusiano. Najua since day one tumepata yale maneno ya HARMONIZE kuonekana yuko polisi na sehemu zingine, ilikuwa ni kwa sababu ya PAULA, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia viliweza kuclick sana kwenye vichwa vya watu.
Yeah.
Leo hii tunaona mtandaoni RAYVANY amevujisha ama ameachia message nyingi ambazo zilikuwa ni conversation kati ya PAULA pamoja na HARMONIZE.
Yeah, nani?
Uliposikia, ulipoziona kwa mara ya kwanza, nini ambacho kilikuwa ni sehemu ya mapokeo yako?
Kiukweli niliposikia, nadhani ndo ilikuwa jambo la kwanza kabla ya kuziona.
Ndio. Yeah, kabla ya kuziona.
Yes. Nilitamani nijue ni nini kinaendelea kama kawaida, lakini pia kama ingekuwa ni video sikutamani kuziona kwa sababu sipendagi kuangalia video ambazo sizielewi.
Yeah.
Yes, sipendagi kuangalia video.
By the way, nimekuwa nikiheshimu sana maadili ya Kitanzania. Unajua pia Watanzania walio wengi hawapendi, Watanzania kadhaa, sio walio wengi. Mwanasbioni mwenyewe najua pia ni sehemu ya watu ambao walihangaika na connection. Yaani tena sana tu. Yeah, huwa hawapendi sana kuona, lakini kwa mjibu wa Juma Lokole akadadavua ni kwa namna gani ilivyokuwa. Nadhani huenda ameona. We don't know. Sasa tuachane na huko, acha umbea, twende kwanza kwenye hiki ambacho kimejitokeza.
Okay.
Yeah, na mara baada ya zile scandals zote kujitokeza and finally tukaona kwamba limejitokeza. Unahitaji ya Juma Lokole.
Alafu no. Hapana, ujue kuna kitu hapo ulivyosema hivyo, Watanzania walio wengi walikuwa wanahangaika kutafuta connection.
Ninaona. Yeah.
Kiukweli, kwa sababu wakati nasikia nilikuwa na shauku ya kutaka kujua nini kimetokea, lakini nini kimetokea sina kitu cha kunifanya nijue nini kimetokea.
Ndio. Ndio. Yeah.
Siangalii television wakati huo, sina simu ya kusema niingie niangalie.
Yeah.
Kwa hiyo nabaki tu na ehe, ikawaje, unajua zile ehe, na hicho.
Yeah, sure. Ni hatari. Ni hatari.
Lakini pia ndio maana nikasema Bili, hivi kuna jambo gani ambalo limetokea?
Yeah.
Kweli bwana kitu kimetiki.
Ikawa ni hivyo, na zile picha zikawa zimekuwa ni nyingi, tukaona messages zikawa ni nyingi na mambo yakawa ni mengi.
Nikasema ehe. Yes, lakini miongoni mwa vitu ambavyo nimeona kupitia zile message mimi nimeona kama yani kuna ile hali ya kama ilikuwa ni kuelewana vizuri, yani watu ni kama walikuwa wanaelewana. Yani ni watu ambao walikuwa wanaelewana kwa maana gani? Yani ni kama walikuwa wana mahusiano fulani hivi kabla Lakini walihitaji tu kuyaweka nini? Kuyaweka sawa. Kwa hiyo pale naona Bwana HARMONIZE, yes, yeye ni kama alikuwa tu anarudisha majeshi.
Yeah, sure. Ndio.
Kwa mimi nilichokisoma.
Hilo itabidi baadaye tuje kuliangalia kwa undani zaidi, na najua mwana HAS_BILLION atakuwa yuko tayari kuweza kujua, je, HARMONIZE na Paula waliwahi kuwa na mahusiano?
Mahusiano.
Tutalileta baadaye, lakini pia moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vimejitokeza ni kwamba wimbo wa RAYVANY ambao ameweza kuandika huu ujumbe ambao ameuandika ni sehemu ya nyimbo ambazo pia zimeweza kugusa sana hisia za watu.
Na wakati nausikiliza huu wimbo asubuhi kabisa mpaka nakwambia Bili, hebu angalia nini RAYVANY amefanya.
Yeah.
Kiukweli sikusikiliza wimbo kwa maana ya kujibizana.
Yeah, kishabiki manake.
Ila yes, yani sikusikiliza wimbo kama jibu kwa HARMONIZE.
Ndio.
Ila nilisikiliza wimbo kama mwanamuziki ametoa wimbo.
Yeah, okay.
Nikasema ila RAYVANY anafanya nini?
Anajua kuimba.
Anajua kuimba.
Yeah, ulisema hicho kitu na mwanzoni moja kati ya vitu ambavyo nilijiuliza ilikuwa ni why RAYVANY anajua kuimba, wakati najua pia wewe huwaga sio mtu mwenye utimu, labda HARMONIZE, RAYVANY ni moja kati ya watu ambao unafahamu kwenye hizo angle, ni mtu ambao unaangalia which one is the best, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwepo.
Yes, ehe. Ehe. Ukapata jibu? Yeah.
Sasa tukiachana na huko, yani shikilia huko, tupashikilie kidogo, tuachane na hapo, tuje kwenye uhalisia wa wimbo na vile vitu ambavyo vimeweza kuimbwa mle ndani.
Nimeachana napo.
Ulisema RAYVANY anajua kuimba na mambo mengine pia. Niambie ni kitu gani ambacho kwenye hapo wakati unasikiliza mpaka ukasema kwamba ulihisi RAYVANY ameimba, kitu gani ambacho ulikinotice?
First of all, kitu ambacho nimependa naweza nikasema ni melody. Namna ameanza kuimba.
Okay.
Ameimba fulani hivi, yani kuna kimelody fulani hivi kinakufanya tu automatic uendelee kusikiliza.
Cha uimbaji. Usikilize wimbo.
Yes.
Okay.
Hivyo. Lakini pia hata mashairi.
Mimi niseme moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda na mwana HAS_BILLION naweza nikamwambia, tukiacha masuala ya utimu, tukiacha masuala ya kujibizana, havitakiwi kwa sababu pia inabidi tuangalie jambo jema twende nalo.
Na kwa nini uwe nayo? Ehe. Okay.
Ni ujumbe ambao alikuwa ameutoa. Ameniambia kwamba ninapokuwa nimekosea nisisite kuomba msamaha, lakini pia ninapokuwa nimekosea nisitumie nguvu nyingi sana kujitetea.
Ni vyema kuomba radhi.
Ninapokuwa nimekosea pia niwe sehemu ya watu ambao unatazama wapi umekosea na then niparekebishe.
Kiufupi unatakiwa uwe kama Yesu, anakugongelea misumari kimya.
Huko pagumu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.